Letea ukalipeleke sehemu sahihi. Dasa nisaidie. Matatizo gani? Mimi hapa nilikuwa napita kule nikaokota begi. Sikiliza kijana, uwezo wa kusaidia nao, ila kwa nini umeokota begi wakati hujaliweka wewe? Nilikuta begi barabarani, nikaangalia huku na huku hakuna mtu, nikalichukua. Naomba nisaidie. Tulia, unataka maji ya kunywa? Ndio.
Jamani, mimi nimewakosea nini? Nimewakosea nini hawa? Nimewakosea nini? Nisamehe. Nisamehe.
Unaogopa nini? Unaogopa nini wewe? Sikia nikwambie, mwanamke wa jana sio mwanamke sahihi.
Yule mwanamke mimi nilikutana naye rodi, nilivyomwona nikamwona mwemwele, nikamtongoza, akanikubalia. Alivyonikubalia nikampeleka ndani. Sasa nyinyi mmemchukua kabla sijanani.
Utakimbia mpaka.
Jamani.
Utakimbia mpaka. Unalia nini? Takuweka ndani sasa hivi.
Sasa mnatupeleka wapi sisi? Na familia mimi jamani.
Familia tuhusu.
Jamani.
Ondoka haraka sana. Unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Nakuuliza unaenda wapi? Toka. Nasubiri nini? Nyie Tutaweka nyumba moja. Rudi nyumbani wewe.
Nimekuita hapa, kuna mambo ya kuzungumza mimi na wewe katika yale mambo yetu. Sasa hivi tunatakiwa tuongeze watu, sawa?
Sawa mkuu.
Sawa sawa. Na hivi tutatoa plani ya kufanya. Utaenda kuweka kifungu cha pesa katika barabara, atakayekota atakiona cha mtema kuni.
Sawa sawa mkuu.
Sasa ninamtuma mtume mjukuu wangu aende akaweke pesa barabarani, atakayechukua cha moto atakiona.
Sawa mkuu.
Hakikishe yeye mwenyewe asionekane wakati wa kuweka pesa,
Sawa mkuu.
ila itakapookotwa ndio aonekane.
Mwanangu namwaminia, ana shida yoyote, hata kwenda mkuu, kazi itaisha.
Sawa sawa.
Mpenzi wangu, hapa wapi?
Mwenyewe sijui hapa. Kwa tumetokea wapi?
Mimi sielewi.
Wapi? Kwani wewe nani? Naongea na wewe, wewe nani?
Mimi naitwa Iki.
Hiki? Sasa umefikaje hapa?
Mimi mwenyewe sielewi. Nilijikuta nimeokota begi njiani nikutana na uzauza, nilikimbilia chooni lakini nikajikuta niko huko. Baada ya muda
Nikimbia chooni?
Kwa hiyo ni nani?
Mimi naitwa Jaji. Kwa mara ya kwanza ninachokumbuka ni kwamba nilikutana na mwanamke njiani. Nilipomtongoza tu nikaenda naye nyumbani geto. Sawa? Baada ya hapo nashangaa yule mwanamke simuoni. Nilivyoamka nikutana na mauzauza, nasikia sauti za ajabu. Muda nakimbia nipo njiani. Ulikuwa ni majira ya usiku kama kigizagiza fulani hivi, nikaona kijifimbo njiani. Nikasema wewe nikishike kidogo, nilivyokishika kitu nilichokutana nacho. Baada ya hapo ndio niko hapa. Sasa hapa tunatokaje hapa?
Mwenyewe sielewi.
Una simu?
Sasa mwanangu,
Ndio mkuu.
nimekuita hapa jambo moja tu.
Sawa sawa.
Nataka uwabadilishe wale vijana wasikae pamoja. Yule mtu na mpenzi wake uwabadilishe.
Sawa sawa mkuu.
Yule mtoto mdogo atakaa na yule mwanamke.
Hakuna shida. Lakini baba, wale wa kiume kwa kiume tukiweka sehemu moja, hauoni kama watazuia kitu chochote? Si unaona watu wenyewe wale hawaeleweki kabisa yani.
Sawa sawa. Unajua mambo ya dhambi yanakwenda kizambi zambi, waingiliane wasiingiliane, hilo sisi haituhusu.
Sawa mkuu, jambo limekwisha, hakuna shida mkuu. Sawa sawa, nakuheshimu sana mazungumzo yako.
Yule nani? Una kule.
Wapi?
Kule.
Nani?
Sasa unaenda wapi? Pekee unaenda wapi pesa yangu? Wewe nani? Eh? Wewe nani? Kwani huwezi kuongea? Mimi sinakuuliza wewe nani?
Mimi
Ndio wewe nani?
naitwa Iki.
Umetokea wapi?
Nilikuwa na blaza moja hivi, lakini nashangaa nipo huku.
Mbona nilikuwa na mpenzi wangu ndani lakini simuoni. Umeendaje? Alikuwa amekaa hapo ulipokaa wewe, ameenda wapi?
Tayari. Oa. Hapa alikuwa amekaa hiki. Nashangaa umekaa wewe. Umetoka wapi? Na wewe ni nani? Brother, naongea na wewe. Ah, wewe kiburi. Kama hujui, mimi ndo mwenyeji wa hizi nyumba hizi. Mauzauza ya humu ndani mimi ndo nayajua, sio wewe. Sikia. Nakuuliza mara ya mwisho, umetoka wapi? Na wewe ni nani? Ah, kumbe wewe dharau. Hutaki kuongea wewe bubu. Sikiza brother, hii nyumba itakunyosha hii. Sio unajifanya na kiburi. Unaniangalia unanikodolea macho. Unanikodolea macho. Ha? Unanikodolea macho.
Jamani, nisaidieni mie.
Feti.
Nisaidieni.
Ah, umesikia sauti ya kike unaongea eh? Wewe usifungue mlango huo.